Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na hii ni The Best Service, kipindi ambacho kinaangazia huduma ambazo zinatolewa katika kiwango ambacho tunasema ni cha kimataifa au cha kitaifa, chenye kukupa wewe unahitaji kupata huduma hiyo. Tunasema kwamba ni huduma ambayo imekidhi viwango vya ubora huo. Leo hii tupo kwenye ofisi ya Jetrick Investment ambayo ipo maeneo ya Sanawari hapo Matani. Ofisi mpya kabisa, yenyewe inahusiana na maua. Wanasema kwamba dunia haijakamilika bila maua, ndio maana hata kwenye bustani ya Eden miongoni mwa vitu vinavyotajwa ambavyo Mungu aliviumba mwanzo mwanzo kuwepo pale ilikuwepo ni bustani. Unapozungumzia bustani lazima maua yawepo. Jetrick Investment wao wameleta kitu cha tofauti. Huenda ulikuwa unaona maua yanauzwa Arusha, lakini mtaani katika mazingira ambayo wakati mwingine unaona kama watu hawako serious sana. Sasa wao wameifanya biashara hii kuwa serious. Kwanza kuwa na ofisi rasmi, lakini pili kuwa kuna maua tofauti tofauti, yani kila hitaji la ua unalolitaka utalipata hapa. Mwezi huu ni mwezi wa wapendanao, Valentine Day, siku ya leo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Haifanyi ofisi hii kuwa na maua tu pekee, lakini ni siku zote ofisi hii huwa ina maua, lakini pia ina zawadi mbalimbali kwa ajili ya wapendanao na kwa ajili ya zawadi katika shughuli maalum. Niko na Madam Jenny Marando, yeye ni director wa hapa ambaye yeye anaweza kutupitisha na kutueleza siri ya wao kuamua kuifanya hii biashara kuwa rasmi ni nini, na kwa Arusha wanataka kuleta ujumbe gani na kwa Watanzania kwa ujumla.
Huduma hii tumeanza kwa hapa Arusha, tuna zaidi ya miezi 6, lakini ofisi kuu iko Dar es Salaam. Tukaona si vibaya kuwaletea huduma hii kwa hapa Arusha kwa sababu ya kwanza, kwa mji wa Arusha sasa hivi ni mji wa kimataifa, mikutano kila siku ya kimataifa. Tukasema kwa sababu percent kubwa wana concentrate kwenye roses tu, tukasema si vibaya tuwaletee na varieties ya maua kama mnavyoyaona. Sasa siku ya leo ni special kwa Valentine. Valentine ni siku ya wapendanao. It means sio rafiki yako tu, labda mchumba au mke, no, hata wazazi, mtoto, unaweza ukampelekea mtoto wako ua au zawadi yoyote. Kwa hiyo Valentine tukaona tuwaletee kitu special zaidi. Tumewafungia zawadi tofauti tofauti, maua ya tofauti tofauti, na tunawasikiliza maoni yenu, mnataka nini, mmeridhika na huduma yetu au tuongezee nini zaidi. Lakini kwa maoni mengi kwa hapa Arusha tunaona wameyakubali na wanafurahia.
Okay, kuna watu huwa hawafahamu kwa nini tunapeana maua, kwa nini zawadi inaonekana ni maua, na kuna watu labda wanathamini sana maua, na kuna watu pia wanaona kama ni zawadi ambayo haitakiwi kupewa thamani. Tupitishe wapi na ni kwa nini watu wanapenda kupeana maua?
Kwanza maua, ua ni kitu ambacho kinaleta faraja. Unaweza kuwa na stress, ukawa na ua mezani, ukiliangalia tayari akili kwenye ile stress inahama. Halafu ua sio kwa wakati tu wa upendo, unaweza kuwa labda una mgonjwa, unampelekea ua hospitalini au kwenda kumpa pole au kwenda kumsalimia kwa namna yoyote. Especially labda tuseme kwa mgonjwa. Kwa mgonjwa sana sana tunatumia labda maua ya njano kwenda kumpa pole, labda amelazwa, au unaweza ukafanya package ya fruits ukaenda kumsalimia. Kwa hiyo utamaduni huu tunaendelea kukua nao na tunaendelea kujifunza, na kila mara tunaendelea kujifunza.
Okay. Na kwa Arusha nimeona mara kadhaa wale ndugu zetu wanaoshughulika na masuala ya utalii, ukienda pale uwanja wa ndege KIA huwa wanakosa wakati mwingine kitu cha kumpa mgeni, unakuta ameweka tu karatasi welcome na nini. Sasa ni maua gani ambayo yanaweza yakawafaa wao wanapoenda kuwapokea wageni wao hasa watalii?
Kwa watalii inategemea huyo mtalii anayekuja anakuhusu vipi. Kwanza kwa mzungu huwezi kumpatia red roses hivi hivi tu, unaweza ukaleta kesi. Unaangalia kama ni mwanamke welcome to, akuhusu chochote, unaweza kumwekea ua la pink. Kama ni mpenzi wako anakuja, unaweza kumwekea red roses. Kama ni family tu unaweza kuweka white. White inaleta ni it means nini? Amani, amani ya. Kwa hiyo nayo color ni very important katika kuconcentrate. So unampa mtu ua tu mradi, unaweza ukaleta ugomvi. Lazima uconsider kwenye rangi.
Kitu nilichokifahamu kuhusiana na Jennifer, pia ni mtaalamu wa kujua rangi za maua na zinahusika kumpa mtu wa namna gani. Katika kipindi hichi cha Valentine Day, na leo ikiwa ndo siku yao ya wapendanao, Tumekariri kwamba ni maua mekundu tu ndio yanatakiwa yapelekwe kwa mtu unayempenda. Ndio ukweli wenyewe au kuna aina tofauti tofauti za maua kutokana na aina ya upendo?
Sio ukweli. Unaweza ukaweka sawa, red inaongoza, lakini upendo uko kila siku. Kwa hiyo unaweza kuweka ua lolote, kala yoyote, na inategemea ni nani unampelekea. Mfano, leo nimefanya delivered Seliani Hospital hii hapa mjini. Nimechanganyia ua lina red, lina yellow kwa sababu ni hospitalini, kuna wagonjwa wapate faraja, wapate kupona. Kwa hiyo inategemea unapeleka wapi. Kwa hiyo Valentine sio red tu, unaweza ukatumia hata kala zingine za maua, inategemea unapeleka wapi.
Kwa kitu nilichogundua pia kupitia ofisi hii, tofauti na kuuza maua kwa mtu mmoja mmoja, pia mnauza au mnapeleka kwa taasisi mbalimbali. Ni taasisi za namna gani zinaweza zikapata maua na nyinyi mnaweza mkazipatia maua kwa ajili tu ya shughuli zipi pia ambazo zitatafsiri huduma zao katika hizo taasisi?
Kwanza tunaweza kuwafanyia supply kwenye mahoteli. Hoteli zote ni vizuri kuwa na maua, haswa reception. Vyumbani labda unakuta watu wamekuja anniversary. Ni vizuri kuwekea maua na inategemea ni color gani. Sasa hapo kwenye anniversary lazima tu consider color. Sana sana tunaenda kwenye red. Alafu labda mama hospitalini kwenda kuwapa pole, tuna consider sana kwenye yellow na color zingine white, yellow, whatever. Lakini taasisi zote tunaweza kupeleka maua, mabenki. Hata leo mchana huu tumefanya delivered benki, lakini hatukupeleka red, tulipeleka mchanganyiko wa rangi ikiwepo white ambayo ni amani.
Okay, Arusha pia kabla ya kuja nyinyi tumezoea tunakuwa tuna maua artificial, tunasema yale yaliyotengenezwa kiwandani. Nyinyi tunaona mna maua ya asili. Kwa nini mnataka kutuletea utamaduni ambao hatukuuzoea? Tulizoea tukinunua artificial inakaa mwaka, miaka miwili mitatu, msimu hadi msimu, lakini hii ambayo mnavuna shambani hii, mnataka kutuletea kitu gani?
Artificial kwanza ni kitu kimekufa. Natural ni kitu kina uhai. Kwa hiyo tuko hai, kwa hiyo lazima tuende na kitu cha uhai. So, au kama unampelekea mtu artificial, hapana. Hata sijawahi. Ndio hata mtu akija kuna artificial yale maua ya kukaa muda mrefu, hapana. Sisi tunadili na natural tu ambayo ni uhai. Yeah.
Na hii natural tunaiona yote haya maua ni natural, na kama ni natural mnawezaje kuyahifadhi kwa kipindi chote bila kusinyaa? Hapa tunavyoyatazama ni kama artificial, lakini ni ya asili kabisa.
Kwanza huwa unavolitoa shambani lazima ulikate, uliweke dawa. Ukiweka hiyo dawa inakaa kwa masaa 3. Baada ya hapo ukitoa sasa ndio linakuja dukani, tunahifadhi, tunakata tena chini kwenye stem. Labda nikuonyeshe kidogo tu.
Sawa.
Tunakata hapa chini kidogo. Then tukiweka kwenye maji, hata kama limeanza kuchoka, labda limetoka labda Arusha kwenda Dar es Salaam, utaona linaanza kuwa na uhai. Kwa hiyo kwa sababu yale maji lazima yanyonye kutokea hapa chini yapanda juu.
Okay. Kwa hiyo hata ofisini au mtu akichukua akitunza kwa namna hii litakaa kwa muda mrefu sana,
Linakaa sana sana ni kama kipindi sio cha joto sana, inakaa kama wiki nzima, lakini kama joto ni kali siku 3 4.
kitu ambacho inatosha sana.
Ya, alafu inategemea na maua. Kama mfano ua kama hili linaitwa carnation, lina uwezo wa kukaa wiki moja na nusu.
Okay.
Ukifanya arrangement kwenye ofisi au popote linakaa wiki moja na nusu.
Ua jingine tupitishe sasa kwenye aina.
Sasa kama hili hapa lina uwezo wa kukaa wiki nzima hivi hivi lilivyo.
Wiki nzima. Linaitwaje?
Hili linaitwa Solidago.
Soldagon.
Haya hapa inaitwa Delphinia. Haya yanaweza kukaa kama sana sana wiki, siku 3 4. Hata ukigusa unaona liko weak. So strong kama hili.
Okay.
Yeah. Hii linaitwa reincarnation, lakini wengi wamezoea kuita carnation.
Carnation.
Reincarnation ina maana rudia kwenye uhai.
Okay.
Hii mzungu huwezi kumpelekea kama zawadi kwa sababu wanaona kwamba unapeleka kwenye msiba, lakini sisi ambao bado tunakuwa kwenye hii huduma, ukimpelekea mtu anaona iko sawa, anaona iko sawa.
Okay.
Haya, tunapenda kutumia kwa sababu lina uwezo wa kukaa wiki moja na
Wiki moja. Okay.
Ili hizi zinaitwa fillers.
Fillers.
Ni aina ya majani. Hii ni Arabican kama nani miba miba inayo.
Hii pia ni fillers.
Ni fillers.
Inaitwa limonium ama caspia.
Okay.
Hizi ni aina ya mumps.
Moms. Ambazo hizi ni nyingi zinatumika wapi hizi?
Yes. Tunatumia popote, hata kwenye mazishi.
Popote.
Sana sana tumezoea yale ya meupe kabisa, ni aina hii hii ambayo yanatutengenezea yale mashada, ni aina hii hii inaitwa chrysanthemums, lakini tumezoea kuita mumps.
Mazishi, kupamba kaburi. Okay. Yeah. Moms. Tukitaja hapa aina zote za maua, mimi nimeona kwa macho zaidi ya 100. Kwa hiyo kipindi hakitatosha kwa sababu tutatumia muda mrefu zaidi. Labda kwa wale wanaohitaji maua, yanaweza kupatikana maua kwa ajili ya matumizi gani na matumizi gani? Kama ni ya nyumbani, kwa ajili ya kupamba kaburi, kwa ajili ya kipaimara, kwa ajili ya harusi, ndo muda wa kuwaeleza kwamba hapa kuna maua ya namna gani na namna gani yanapatikana hapa.
Hapa yanapatikana maua ya aina zote, kupamba harusi, kupamba kwenye mahoteli, maofisini, makanisani, kwenye misiba, shughuli yoyote. Maua yanapatikana kwa bei ya rejareja na jumla. Ndiyo.
Na nyinyi maua mnayapata wapi yani?
Maua tunapata kwenye bustani zetu ambazo ziko hapa hapa Tanzania.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, wanaotaka kufika hapa kwa mawasiliano ya simu, location ndo wakati wao sasa. Unaweza ukawaeleza kwamba ukitaka kufika Jetrick Investment unaweza ukafikaje kwa hapa Arusha na kwa Dar es Salaam kama ikibidi.
Kwa hapa Arusha tuko hapa kwenye palikuwa CRDB ambayo mpaka sasa hivi ATM ya CRDB ipo Sanawari.
Sana mataa.
Kama umetoka mjini unavuka mataa, Sanawari mataa, utaona tu ATM ya CRDB hapo hapo next door ndio tupo Jetrick Investment. Namba yetu ya simu ni 0754 38 68 76.
Kirudie.
0754 38 68 76.
Yeah, okay.
Kwa Dar es Salaam tunapatikana Namanga Mbuyuni kwa huduma hizi hizi ambazo nimezitaja. Kwa namba ya simu ni hiyo hiyo 0754 38 68 76. Kwa Nairobi pia tupo.
Mpo hadi Nairobi? Ah, kweli Jetrick ni balaa.
Kwa Nairobi tupo. Kwa Nairobi tunapatikana kwa huduma hizi hizi. Hautakosa unachopata Jetrick, pia Nairobi utapata. Kwa Nairobi namba ya simu ni lazima uanze na plus jumlisha 254 728 23 35 29.
Haya, kwa dakika moja, tofauti na maua, mtu mwingine ambaye akifika hapa anaweza akapata kitu gani kingine ambacho ni vigumu kupata sehemu nyingine?
Hapa tunauza pia karatasi za kufunga zawadi. Tunauza maboksi ya kufunga zawadi, ya kutengenezea maua. Pia tunauza kwa jumla na rejareja. Kama mfano unavyoona huku kuna maballoons. Kwa hiyo huduma tunatoa huduma nyingi tu tofauti na maua.
Okay.
Ndio.
Haya bana, mimi niseme nini zaidi ya hayo? Kuna kitu ambacho sijakiuliza unataka watazamaji wakisikie?
Mimi nawaambia mnakaribishwa sana.
Wanakaribishwa sana. Haya, mnakaribishwa sana na Jetrick Investment hapa Sanawari Mataa, mkabala tuna benki ya CRDB. Mimi naweza kusema hii ni sehemu pekee ambayo kama una mpendwa wako, anaweza kawa mpenzi, anaweza kawa mzazi, anaweza kawa mtoto, unahitaji kumpatia zawadi, ukiingia hapa ndani lazima utatoka na zawadi ambayo itakuwa ni ya kitofauti zaidi na kwa gharama ambayo ni nafuu, kwa sababu ni sehemu inayouza vitu kwanza vingi vya asili ambavyo vinapendezesha macho na havichoshi macho. Lakini pia amekuja na suluhu ya wanaarusha kupata maua, kwa sababu Arusha wageni wetu wengi ni wa kimataifa na kuwapokea inategemea sana maua au kwenda kuwatembelea wakiwa wanaumwa, wakiwa wazima. Lakini pia ni utamaduni ambao tumejiwekea Watanzania kwamba mtu akikutumia ua au akikuletea ua anajali, inaonekana anakupenda, anajali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumerahisishiwa sana, na mimi kama mwandishi msomi nimefika hapa kuverify hiyo, kuthibitisha kwamba kweli kinachozungumzwa kipo na kuna maua mengi hapa. Nafasi ya ajira imetanuliwa kwa Arusha, kuna vijana wameajiriwa hapa, lakini pia wale waliopo mashambani wenye bustani zao wana nafasi ya kuleta bidhaa zao hapa na kupata kipato. Kwa hiyo ni uwekezaji mpya Arusha ambao unatija kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Global TV tumekuwa sehemu ya kutia alama kuwaonyesha Watanzania kwamba Jetrick Investment wapo Sanawari Arusha Mataa. Fika ujipatie kila ambacho unahisi kwamba unastahili kukipata. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.